Limeunga mkono hatua ya Rais William Ruto kubuni jopo la kuwafidia waathiriwa wa maandamano nchini. Vuguvugu hilo katika kikao na wanahabari ilitaja kuwa hatua ya Rais William Ruto ni ya ujasiri kuwapa haki Wakenya walioathirika, huku likiomba mahakama kuweka maslahi ya Wakenya mbele kutokana na kesi iliyowasilishwa kotini kupinga jopo la kutoa fidia. Washikadau wa vuguvugu hilo vilevile wametetea rais wa chama cha wanasheria nchini Faith Odhiambo dhidi ya madai ya usaliti baada ya kukabili uteuzi wake kwenye jopo hilo la kuwafidia Wakenya.
And the for always supporting us, giving us the space. Na hili swala huwa.
Tunasema asante kwa Daktari William Samoei Ruto kwa kufikiria akili mzuri na kuanza kulipa wale wa victim. Tunajua wanasiasa wanataka kuingilia katikati na kufunga hii maneno ndio isionekane serikali haijashughulikia wale waliumia na wale walidhulumiwa. Sisi kama Bunge la Wananchi hatutegemei pande yoyote, tunasema wale mavictim walipwe, walipwe wasilipwe.
We are going to file an application seeking to transfer that case from Kerugoya to Milimani Law Courts. That is number one. Equally, we will be asking the Chief Justice to empanel a bench of objective judges, because you know the history of Kerugoya with the impeachment of the former deputy president.
Faith Odhiambo should not be crucified for whatever she's doing.
President Ruto kona jambo mzuri kuhusu wenye waliathiriwa. Naomba wenye wangekuwa na kufikiria kupinga hii mambo ningewakemea sana, sababu mwenye ameathiriwa ndio anasikia.
Na mtazamaji tu.